Eh?
Wewe unamuelewaje Mungu?
Mungu ni Mungu, ana uwezo kila kitu inakuwa,
Kivipi? Ya akisema kuwa na akisema Maria bebe mimba inakuwa safi ya nani?
na ndio maana alibeba mimba. Sasa wakati Yesu yuko tumboni, ukatuambia ndio Mungu, kule mbinguni kulikuwa kumebaki nani?
Ndio. Ndio. Safi kabisa. Kwa hiyo ulikuwa unataka ibaki nani?
Chafu, chafu kabisa.
Ulikuwa unataka nani abaki huko?
Jibu swali, ndio Mungu yuko tumboni kwa Mariamu na Mariamu yuko duniani.
Hapo hapo.
Kule mbinguni kulikuwa kumebaki nani?
Safi ndugu yangu. Sasa tusaidiane. Unajua mimi nataka nikupeleke na elimu ya kitabu, nisikujibu na kichwa.
Chafu sana, chafu sana, chafu sana.
Sawa?
Nasema hivi, sawa nijibu na kitabu.
Nikujibu na kitabu. Sawa? Yohana 1:1.
Mbinguni kulikuwa kumebaki nani?
Sasa sikiza Yohana 1:1.
Aya, msomee Yohana 1:1.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Naam, naam, Aya, mpe
14.
huyo neno akafanyika mwili.
Naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu.
Mpe hivyo, huyo Mungu mmoja amegeuka akawa mwili.
Tulia. Sasa kumbe neno akawa mwili.
Sasa huyo huyo Mungu ndio amegeuka amekuwa mwili, amefanyika mwili.
Kugeuka. Kugeuka geuka ni ajibu yako. Amefanyika mwili.
Haya, akaingia akakaa tumboni kwa nani?
Sawa? Yeye huyo neno akakaa kwa Mariamu.
Ambaye ndio Mungu mwenyewe aliyefanyika mwili.
Safi.
Ameingia tumboni kwa kule, kulikuwa kumebaki nani?
Maria. Yeye mwenyewe anafanya vile anavyotaka. Si wewe.
Mpe maiki wewe, mpe maiki, mpe maiki, huwezi jibu hiyo.
Haumpeleki. Tuko wengi hapa.
Kidogo labda mwalimu tumsaidie huyu.
Naam,
Ametoa andiko la Yohana 1:1 linazungumzia mwanzo.
naam,
Nataka elewe mwanzo unaozungumziwa ni mwanzo wa kuumbwa mbingu na ardhi au ni mwanzo wa kuumbwa Yesu, ili tuelewe hapo, kwa sababu hatumuelewi huyu. Na kulikuwa kuna wengine tayari washaumbwa wakati wa kuzaliwa Yesu.
asante. Haya, mpe.
Na ningeomba swali lake aweke kama mwalimu, aulize swali bora, si bora swali.
Amekuuliza huyu, hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio. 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 Ndio.
Hii ni mwanzo wa kuumbwa Yesu ama kuumbwa mbingu na ardhi na vilivyomo?
Ndio. Hii ni Mungu anazungumza mwenyewe katika utukufu wake.
Haya, ngoja nikuoneshe sasa huo utukufu ndio huu sasa, 2:21 Luka, utukufu mojawapo ndio huo.
Sawa? Ndio.
2:21 Luka ndio utukufu sasa, moja wao utukufu wenu ndio huo sasa, uchukue vizuri na ubebe kwa makini.
21 Luka inasema hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu,
Naam. Kwa hiyo Mungu wenu anatahiriwa, tatizo liko wapi? Ndio utukufu wenyewe wa kwake.
kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba.
Kwa hivyo utukufu unaopigania wewe mojawapo ndio huo. Umeona wa Yesu kutahiriwa, kwa sababu alivaa mwili, kwa sababu alivaa mwili akaja duniani, kwa hivyo akatahiriwa.
Shehe, hiyo samani. Samani kidogo. Samani. Kutairiwa usiseme ni utukufu, ipe andiko haki yake. Kama vile mimi nikisoma Qurani naipa haki yake. Usibandike maneno yako wala ukatoa.
Nasema hivi, kwani Yesu hakuwa mtukufu?
Imetajwa hapo utukufu ni kutairi.
Nasema hivi, Yesu mwenyewe personally hakuwa mtakatifu yeye?
Tena tusiende hoja ya kutairi, maana ndani ya Qurani haipo.
Haya, mpe nikuoneshe kitu cha pili kizuri cha makini kabisa, safi.
Sawa?
18:3 Yohana, ndio utukufu wenyewe huo. Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu.
18:3 Yohana.
Alichokiumba hamtupi, hamkielezi, hamueleweki. Allah ndiyo Mungu, ameumba mbingu na ardhi na vilivyomo. Allah ameumba watu wote, wanyama, malaika, kila kitu. Wewe ungenipa aya moja tu, Yesu alimuumba mtu fulani, au aliumba hata malaika, ama hata aliumba hata, tungejua ni Mungu.
Mdudu chungu,
Wewe unatuambia ni Mungu, ni Mungu, oh, alivaa mwili, sijui akavaa. Kwani nafikiri mwili wa binadamu ni overall ya makanika unavaa?
hata
Yaani Mungu atokea tokapo aje avae mwili? Wewe wa wapi bwana?
kama kaumba mdudu chungu angekuonyesha mdudu chungu tu.
Mdudu chungu tu ndo tujue kweli Yesu ni Mungu.
Inasema 18.
Mungu atoke atokako aje duniani, aje avae mwili wa kwanza. Mungu hawezi kuja ulimwenguni hapa kwa mujibu wa aya Biblia hiyo hiyo.